Kuna mtu alipokuwa anapanda hapa sadaka nikaonyeshwa nyoka mkubwa sana. Tena anammeza. Yaani una nyoka kama dukani, kafsini. Nyoka anasimama kung'ata mtu ila akapotea. Kama upo unaweza ukanyosha mkono tu. Ana mtoto, yuko wapi? Ni huyo. Njoo mama. Uone hii sadaka uliyoipanda. Miguu yako inakuwa na imara ndani ya 2025 bila kunani. Uliona nyoka wapi?
Ofisini.
Lini?
Siku ya Alhamisi.
Ikaweje, mkamfanyeje?
Tukafanikiwa kumuua. Kiwiliwili kikapotea, kichwa kikabaki.
Kiwiliwili kichwa
kikapotea, kikabaki.
Aliona nyoka dukani kwake. Sijui ni ofisini, sijui ni wapi, anajua. Ila wamepiga, si ndio anatuambia sasa kama unavyosikia. Wote tumesikia sasa. Kiwiliwili kikafanyeje? Kikapotea, ila kichwa kikabaki. Ehe, ikaweje mama?
Baada ya hapo nikaja hapa kwenye maombi jioni.
Na aha, ukaja jioni.
Ndiyo.
Lini?
Alhamisi.
Aha. Na hiyo ofisi iko hapa Arusha?
Ndiyo, iko hapo Mbauda Maua.
Mbauda Maua. Huyo nyoka sasa mmefanyeje?
Kichwa tulikitupa. Kikaenda na maji.
Kikaenda na maji.
Ndiyo.
Hicho kiwiliwili?
Hatujakiona.
Hawajakiona. Kiko wapi? Kimeendaje? Kumbe kile kiwiliwili baada ya kujificha mahali, wao wakabeba kichwa wakaona tayari wamemaliza. Kumbe kilienda kikaungana na kile kichwa. Kwa hiyo kipo mahali yule joka ametulia. Na yule joka si wa kawaida. Na hata mlipomuua aliwatisha.
Ndio.
Akawashangaza sana.
Ndio.
Kilichowashangaza sana labda ni nini pale?
Alikuwa ni mweusi. Baada ya kufanikiwa kumtoa akawa rangi ya box. Akabadilika rangi.
Kwa kipindi mnamshambulia alikuwa ni mweusi.
Ndio.
Lakini baada ya
kumtoa amebadilika rangi.
Akabadilika rangi. Ikawashangaza. Na mimi hapa naona. Sasa ndani ya hii sadaka, na yule njoka alikuwa amekusudia kuja kung'ata kisigino, huyu mama apoteze maisha. Lakini huyu mama amepewa mamlaka kwenye miguu yake, atapenya katikati ya vyote vilivyokuwa vimesema. Na wewe miguu yako ikawa na kishindo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuna kitu nimeona kwa huyu baba hapo. Baba pale njoo. Huyo jirani yako. Njoo. Nikutenganishe na wewe. Alafu nikwambie, piga mahesabu. Mwaka huu umekunywa, kaa uangalie umetumia kiasi gani mwaka mzima. Na unakwenda kumaliza mwaka una shilingi ngapi? Ukiona ile uliyokunywa kama ni nyingi, kata shauri na kusema sitakunywa mwaka huu, nione maendeleo nitakayoyapata. Heshimu kazi yako. Heshimu kazi ya mikono yako. Heshimu mahali ulipoajiriwa. Heshimu mahali ulipojiajiri. Ndio maneno haya yatakuwa ni ya kuanzia mwaka kesho. Yaani ndio maana nitakuwa ni kazi ya maendeleo. Neno langu itakuwa ni kutengeneza katika kazi ya mikono yako. Hicho unachokipata kidogo, ukikiheshimu kitaleta kikubwa. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel.
Ndio.
Nikutenganishe na roho ya ulevi.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Sikujui, hunijui. Lakini nikutenganishe na roho ya ulevi leo, ili mwaka kesho unapoingia uwe chombo kingine ukalete maendeleo. Kuna vitu unavipata na vitu vinaenda, lakini ulevi ndio wamepata sehemu ya kupitia.
Ninamaliza huyu baba na kusimamisha, tunamshukuru Mungu. Tunaenda wapi? Baba, ninaomba kumzindua Bwana Danieli na kumtenganisha na kilichokuwa kimesimama katikati yake, kilichokuwa kinamtumikisha. Nami ninasema kwa jina lako na mamlaka ulionipa, napenda kutengua jambo hili kuanzia sasa, awe mpya, akawe na wenye kumiliki uchumi, akawe faida katikati ya familia yake, akawe faida katikati ya jamii iliyomzunguka, akawe faida. Ninampoteza kuitwa mteja tena wa kirevi, ninamuondoa kule, ninamrudisha awe faida katika kazi ya mikono yako na kwa familia yake na kwa jamii na ndani ya nchi ya Tanzania. Amen.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.